Mmefanikiwaje? Watu wengi huwa wanajiuliza kwamba nyie kule kwenu mnafanyaje fanyaje kusudi kuzingatia muda tofauti na huku Afrika. Karibu sana.
Ya katika muda au katika wakati lazima najua kwanza ni wakati ni muhimu, wakati ni maisha, wakati ni uhai wangu. Kama Biblia alisema katika kitabu ya Hosea 4:6, watu wangu anaangamia, sio sababu watu wabaya, lakini kukosa maarifa. Kama mimi kukosa maarifa, maana gani ya muda? Muda au wakati ni maisha.
Yes, hii ni Super Brand, Super Excited, Senti Vedasto TV, tukiwa live, tukiwa mbashara. Natumai ubuheri wa afya, natumai unaendelea vizuri, na wewe ambaye afya yako bado haijawa sawa, tunaendelea kukuombea kwa Mungu afya yako iweze kuwa njema. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunakutana na kiongozi wa nguvu, tunafanya mahojiano kwa ufupi, tunafanya exclusive interview na kiongozi kabisa. Ni muda mrefu sana hatujakutana. Wewe ambaye unatutazama muda huu, kumbuka kufanya kitendo cha kiungwana cha kugusa neno subscribe ili upate taarifa au upate notification pale tunapokuwa tunaupload video zetu. Thank you very much. Hii ni Super Brand Super Excited anayekuletea matangazo ya Vedasto. Thank you very much. Karibu sana.
Asante sana. Ya, mimi naitwa Yohana, mimi natoka Misri. Mimi iko hapa Tanzania na Kenya kama miaka 4. Mimi ni archdeacon katika kanisa la Coptic Orthodox.
Okay, tutakuwa na Yohana. Sasa Yohana, kuna watu huwa wanajiuliza nyie mmefanikiwaje kuweza kumanage muda, yani mmefanikiwaje? Watu wengi huwa wanajiuliza kwamba nyie kule kwenu mnafanyaje fanyaje kusudi kuzingatia muda tofauti na huku Afrika. Karibu sana.
Ya katika muda au katika wakati lazima najua kwanza ni wakati ni muhimu, wakati ni maisha, wakati ni uhai wangu. Kama mimi to keep time au tuangalia wakati, maana hii mimi tuangalia maisha yangu ni vizuri. Ya pili, wakati ni mali au wakati ni equal pesa. Kama mimi tu yes, muda ni tuseme hiyo wakati ni au muda ni mali.
Muda ni mali yetu. Mali.
So wakati tuangalia au najua, wakati tunajua anaweza tunafanya, lakini kama hajui hawezi tufanya kitu. Kama Biblia alisema katika kitabu ya Hosea 4:6, watu wangu anaangamia, sio sababu watu wabaya, lakini kukosa maarifa.
Mali.
Kama mimi kukosa maarifa, maana gani ya muda? Muda au wakati ni maisha. Kama mimi tu angalia wakati yangu, mimi tuangalia maisha yangu. Kama mimi najua wakati au muda ni mali, anaweza tu tunafanya bidii, lakini kama hajui wakati tukuwa na raha kidogo kidogo, hapana. Ndani ya moyo anaweza tunafanya bidii, kwa sababu ni kama neema ya Mungu au zawadi ya Mungu, maisha yangu, wakati yangu. So lazima tukuwa mtu mwaminifu katika wakati yangu. Tunafanya kazi ya dunia, tunafanya kazi pia kazi ya kiroho, kazi ya Mungu. Wakati najua hii tukuwa furaha, wakati tukuwa matendo katika wakati yangu.